Ndio maana anawahi kibarua.
Tumsalimie alafu aende zake. Hebu mpe maiki tumsalimie. Ndugu yangu Makoha, habari ya kushinda?
Yeah, mimi niko poa.
Asante, hata mimi niko poa. Mimi ni Muislamu, wewe dini yako?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristiano. Wewe ni Mkristiano wa kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed Team, Jehovah Witness, Shakahola, SDA, BCK, DDD. Wewe ni wa gani?
Jerusalem.
Jerusalemu. Asante. Wewe ni wa Jerusalemu mzee ama Jerusalemu mpya?
Mzee.
Asante sana. Sasa ndugu yangu, wewe ni mtu kutoka Jerusalemu pale alipozaliwa Yesu, kweli si kweli?
Kweli.
Sasa sijui kama ungekuwa na swali ya kuniuliza, swali moja uniulize, kisha nikupatie nafasi uende zako. Nyinyi Wakristo mnaabudu nani? Kwa maana kama huna swali tena nikuulize. Nyinyi Wakristo mnaabudu nani?
Tunaabudu Mungu.
Mungu.
Yeah.
Mungu wangapi?
Kuna Yesu na Mungu.
Asante. Wangapi hao?
Ni wawili.
Mungu wawili. Mungu Yesu na Mungu ambaye kwamba Yesu alimwabudu. Kweli kweli si kweli?
Kweli.
Ndiye bwanangu. Sasa kati ya wewe na Yesu nani kati ya wewe na Yesu nani anajua Mungu ni wa kweli, ni wawili ama ni watatu? Hebu mpe tusikie sasa nasemaje. 17:3 Yohana.
17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo. Wakufanya nini? Nani huyo? Ehe. Ndiyo. Ehe. Hebu mpe Makoha. Makoha.
Yes.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa nini?
Wa kweli.
Wa pekee. Ukisikia huyu ni mwanangu wa pekee, kuna mwingine?
Hakuna.
Kwa hivyo Mungu ni wa pekee, kuna mwingine?
Hakuna.
Kwa hivyo Mungu ni wa pekee.
Ni mmoja.
Na huyu Mungu wa pekee alimtuma nani?
Mwanaye.
Rudi hapo, rudi hapo.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Mpe. Kumbe Yesu alitumwa na nani?
Mungu.
Asante. Kumbe yeye anakuwa mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Si nani? Eh? Si nani?
Si Mungu.
Mpe usikie Marko 12:28. Inasemaje?
Marko 12:28, nipo penyewe.
28.
Marko 12:28.
Ehe.
Tunasoma hii ya mwisho, Makoha, sikiza vizuri. Inasema, na mmoja wapo waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa Yesu amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Ndiyo. Ehe. Maliza. Ndiyo. Ehe. Teremka.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ndiyo. Ipi hiyo? Ndiyo. Ehe. Mpe. Yesu, wewe ulisema wewe ni Mwisraeli, kweli si kweli?
Kweli.
Sasa Yesu anazungumza na Waisraeli kama wewe, kweli si kweli?
Kweli.
Anasema sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye
Mungu.
mmo.
Mmoja.
Rudia tena sikie. Atoke pale maneno mazuri. Teremka.
Inasema, na mmoja wapo waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa Yesu amewajibu vyema, akamuuliza Bwana Yesu, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Maliza. Ndiyo. Ehe. Teremka. Ndiyo.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ndiyo. Tufanye nini? Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Mpe. Yesu anasema Mungu wake na Mungu wa Israeli ni Mungu wangapi?
Mmoja.
Kwa hivyo Yesu anamwabudu Mungu na wewe unatakana uabudu Mungu sio wangapi?
Mungu mmoja. Mmoja. Wawili.
Kwa hivyo kama zamani ulikuwa unaabudu Mungu wawili, umemkosea nani?
Mungu
Kwa maana Mungu ni wangapi?
ni mmoja.
Sasa hebu sikia maandiko yanasemaje, Luka 18:18.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 18:18.
Ehe.
Tunapiga tauhidi. Inasema
Tauhidi yenyewe hiyo.
tena, mtu mkubwa mmoja alimuuliza Bwana Yesu akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Ndiyo. Akisemaje? Ndiyo. Ehe. Sadakta.
Yesu akamwambia,
Akamwambiaje?
mbona unaniita mwema?
Kwa nini unaniita mimi mwema?
Hakuna aliye mwema
Jamani, hakuna aliye mwema.
ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ndiyo. Naye mpe. Kumbe mwema ni mmoja, naye ndiye nani?
Mungu ni mmoja, sio wawili.
Kumbe Mungu ni wangapi? Si wangapi? Kwa hivyo tangu ulianza kuabudu Mungu wawili, ulikuwa unamkosea nani?
Mungu
Lakini kuanzia leo unafaa kuabudu Mungu wangapi?
mmoja.
Hata Yesu, unajua Yesu aliabudu Mungu ama hujui?
Najua hivyo.
Yesu pia aliabudu nani?
Mungu.
Dada Grace. Dada Grace sema nini? Dada, hujambo? Habari ya siku mingi. Watoto nyumbani wazima? Mbona unapenda kusalimia mwanao ama brother yako, njoo unisalimie. Angalau hata nikupe zawadi uende nayo. Songea. Songea karibu nimsalimie. Dadangu jambo. Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Stella Bahati,
Bahati. Ana ni kweli, ni bahati kweli. Leo umekutana na bahati kweli kweli. Wewe ni bahati kweli. Stella Bahati, kutoka sehemu gani hapa Kenya?
natoka Kitui.
Oh, Kitui natayu.
Kuseo.
Nikosema no?
Eh.
Asante, hebu msalimie naye kidogo hapa. Hebu kidogo moja dada, karibu nikupe zawadi, usiondoke.
Karibu kiti dada.
Usiondoke bila zawadi yangu. Itakuwa makosa sana hapa.
Zawadi ya mwalimu, maneno ya Mungu.
Wewe ni wa kwetu Ukambani bana.
Naam.
Ukambani kule.
Kabisa.
Haya, mpatie wewe kwanza nimalizane naye.
Haya, Makoha.
Makoha, nimalizane Makoha.
Yes.
Kwa hivyo umesikia Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Kwa hivyo kuanzia leo waabudu Mungu wangapi?
Mmoja.
Asante sana. Yesu naye ni mtumishi wa nani?
Mungu.
Mtumishi wa Mungu. Umeshajua hapo eh?
Ya, yes.
Sasa Makoha, ningependa kukuuliza wewe unakulaga nguruwe?
Aisai.
Eh?
Hapana.
Kwa nini? Kwa nini huli nguruwe? Asante sana. Unakunywa pombe?
Hapana.
Sasa tunaona wewe ni mtu mzuri. Sasa wewe ni mtu mzuri wewe, unatakana kuwa huyu 3:19 Qur'ani. Teremka.
Ampe ambaye hana.
Mpatie. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini?
Kanzu.
Kati ya mimi na wewe nani aliyevaa kanzu?
Wewe.
Nani anafaa kupewa?
Mimi.
Nikikupa kanzu moja uvae na mimi nivae kanzu moja, tuanze kutembea haya maeneo ya Eldoret, sehemu kama hii, sehemu ya Madina. Watu wanasema wale ni watu wa dini gani?
Kiislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Uchukue nini? Uchukue kanzu, si ni kweli?
Yeah.
Na wewe umejua Waislamu wanaabudu Mungu wangapi? Hebu mpatie usikie Qur'an nasemaje. Qur'an sura ya 112 aya ya kwanza 3, alafu nimpatie dadangu kidogo nimsalimie, aendelee na safari.
112:1-3 Qur'ani inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Babu huyo. Ndiyo. Mpe. Waislamu kumbe wanatakana kuabudu Mwenyezi Mungu wangapi?
Mmoja tu.
Mpatie malize.
Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Naam baba. Kwa kufanyaje? Ndiyo. Mpe. Kumbe Muislamu anafaa kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu peke yake na kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Muislamu hafai kutegemea waganga, Muislamu hafai kutegemea mizimu, Muislamu hafai kutegemea wachawi. Muislamu anafaa kutegemea nani?
Mungu.
Kwa hivyo leo na wewe pia vile vile unachukua kanzu, utakuwa nani?
Muislamu.
Utategemea nani?
Mungu.
Unaona baba?
Yeah.
Kwa hivyo wewe tunakukaribisha katika Uislamu na utakuwa ukitegemea Mungu peke yake, kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Katika Uislamu ama kuwa Muislamu si lazima tukuchukue hapa tukupeleke kwenye river Eldoret au mto fulani tukakubatize kule. Hapana, unataja maneno machache nyuma yangu, sawa sawa ndugu yangu.
Yeah.
Sasa wewe leo unakuwa ndugu yetu, ukiwa Muislamu unakuwa ndugu yetu. 49:10 Qur'ani. Mwalimu
49:10 Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim.
ndiyo.
Bila shaka Waislamu wote ni ndugu.
Ndiyo, mpatie. Bila shaka Waislamu wote ni nini?
Ni ndugu.
Kwa hivyo wewe ni ndugu yetu pia vile vile, si ni kweli?
Yeah.
Sasa mimi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Hebu Waislamu wangapi wanamkaribisha? Waislamu wangapi wanamkaribisha? Angalia huko mpaka huko nyuma wanakukaribisha, mpaka huko nyuma wote hao. Tunakuwa ndugu mmoja, si ni kweli?
Yeah.
Ndio unaona mimi ni Kalenjin. Huyu hapo unamwona huyu ni Bajuni huyu. Bajuni. Alafu unamwona hapo ni mwana wa Ingo. Anatoka sehemu za nini? Waambie unatoka wapi kule?
Sehemu za Rwanda unajua
Luanda Maseno.
Vihiga County.
Karibu na Maseno University.
Hapo.
Ndio huyo anatoka huko, anaitwa Muhammad Mawembe. Mpe mic. Sasa ili uende kazini ukiwa Muislamu, utataja maneno mangapi?
Yeah. Mawili.
Utarudia nyuma yangu. Sawa sawa.
Yeah.
Sema bismi lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah illa Allah.
Ashhadu alla ilaha illa ila la.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasul lahe.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja. Nakiri kwa moyo na kutamka ya kwamba Muhammad
Nakiri kwa moyo na kutamka ya kwamba Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Tayari umekuwa Muislamu. Unaona sasa umekuwa Muislamu. Kilichobakia ni kitu kimoja tu, mpe huyo. Isaya 62:2. Isaya 62:2 nasemaje?
Kitabu cha Isaia sura ya 62 aya yake ya pili.
Aya pili nasemaje?
Mwalimu, nimesafiri nimefika 62:2.
Ushafika mwalimu eh?
Kitabu cha Isaia inasema, na mataifa wataiona haki yako,
Ndio. Na mataifa wataiona haki yako.
na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe Bwana Makokha utaitwa jina jipya.
Ndio. Maliza. Ndio. Ndio. Mpe Makokha. Makokha, Mungu anasema na wewe utaitwa jina gani?
Jipya.
Katika majina ya Kiislamu unapenda gani? Pengine unajuaga ile moja. Iko Ali, iko Hassan, iko Ibrahim, iko Muhammad, iko Yusuf, iko Isa, iko Musa, iko Yusufu, iko Abubakar, Hussein, Hassan. Katika majina yote unapenda gani mzee wangu, kijana wangu?
Muhammad.
Muhammad. Takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar. Takbir. Amechagua jina la mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina linafanana na Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Karibu sana Muhammad Makokha, utaitwa Muhammad Makokha, jina lako itoki pale. Sawa sawa Muhammad.
Sawa sawa.
Kumbe Mungu alitaka upite hapa wewe leo, Mungu akupe zawadi, na zawadi umepewa leo ni ya Uislamu. Mungu amekusamehe madhambi yako yote tangu ulipozaliwa mpaka leo, hauna dhambi. Umeona?
Yes.
Kidogo Makokha, kanzu yako kesho utaipata hapa jioni kama saa hii. Nitakuwa nimeiweka hapa, utapata kanzu yako na kanzu maridadi, uvae kanzu mzuri. Sasa sasa mpatie dada nimsalimie kidogo.
Okay.
Karibu sana Bwana Muhammad.
Muhammad Makokha. Sasa unaweza kama uko saa 10 tukutane hapa. Sasa soja. Naona bana wewe ni mtu wa nguvu, anaitwa Muhammad. Dadangu jambo.
Jambo.
Asante, pole kwa kusimamisha. Ulikuwa unaenda nyumbani pengine mapema, angalau uandalie watoto cha jioni kile kinachoitwa sapa, lakini ukasimama kwa ajili ya Mungu. Mungu akulipe, sawa? Na umesema unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Baptist.
Baptist, yaani kanisa la ubatizo. Kweli si kweli? Sasa mnabatizwa kwa maji mengi au kwa maji machache? Maji mengi. Asante. Sasa Mawembe anabatizwa na maji mengi, ndio kidogo angalau msalimie. Wacha kusalimia mwalimu hapo. Msalimie kidogo dada yetu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe dada kipaza sauti. Hujambo dadangu?
Jambo.
Naam, umesema kwamba wewe unashiriki katika kanisa la ubatizo.
Ndio.
Aha, vizuri kabisa. Una swali lolote ambalo ungependa kuwauliza Waislamu?
Hapana.
Hapana. Safi kabisa. Na je, uko tayari sisi Waislamu tukuulize swali lolote?
Hapana.
Hauko tayari? Aha. Uko tayari sisi Waislamu tukufundishe jambo lolote kuhusiana na Uislamu?
Hapana.
Hauko tayari? Ah, vizuri. Kwa hivyo hutaki kuuliza na wala hutaki kujifundisha.
Ndio.
Asante sana. Dada anasema yeye hataki kuuliza wala hataki kujifundisha. Kwa maana ikiendapo tutakuwa tutamfundisha, tutakuwa sawa sana kupaka upepo rangi, maana yeye hayuko tayari kujifundisha. Ni msiba. Inna lillahi.
Yeye hapo ni msiba mkubwa kabisa, ila sisi tutaendeleza ujumbe, atausikia, akitaka kufuata itakuwa bora, asipofuata ni hasara kwa nafsi yake. Dada yetu ameondoka pale akisema kwamba yeye amebatizwa kwa maji mengi sana. Kwanza huo ubatizo wa maji ama huo ubatizo wanaobatizwa wao ni ubatizo uliopitwa na wakati. Maana wakati Bwana Yesu alipobatizwa pale kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo, Bwana Yesu alipobatizwa, Yohana Mbatizaji alisema yuaja nyuma yangu atakayewabatiza kwa moto na nini?
Kwa roho. Kwa roho.
Kwa roho na moto.
Roho na moto na
Ina maana ubatizo wa maji uli expire immediately baada ya Bwana Yesu kuwa amebatizwa. Sasa ubatizo uliobakia ni ubatizo wa neno na moto, ambapo huo ubatizo akituwezesha Mwenyezi Mungu, kesho tutauzungumzia hapa, watu wapate kujua ni namna gani watu wanabatizwa kwa moto na kwa neno na wala tena si kwa maji mengi. Sasa kwa kuwa yeye ndiye nilikuwa nataka kumfundisha na ameshaondoka na mwalimu alikuwa anaendeleza na somo, basi mimi nitamregesha mwalimu aweze kumalizia.
Ndio, umesema unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa John.
John ama Yahya. Yahya ni lugha ya Kiarabu. Wazungu wanamuita John the Baptist, ndio? Yohana Mbatizaji katika lugha ya Kiswahili.
Kweli.
Aha. Sasa ndugu yangu, mimi ni Muislamu. Na katika Uislamu tumefundishwa upendo, kupendana. Unaona? Kumheshimu mdogo na mdogo kumheshimu mkubwa. Hiyo ndio Uislamu. Si kwamba kwa kuwa wewe una pesa utaka tu wale wadogo wa kuheshimu wale watu ambao kwamba kidogo wako chini yako. Wale ambao kwamba yani wewe hautaki kuambiwa chochote na mtu ambaye kwamba si mtu wa nini yako, kiungo chako, kifedha, kimali, kihali. Uislamu ni dini ambayo kwamba imekuja kuleta amani duniani. Ushaona? Na Waislamu haswa Qur'ani, kitabu cha Qur'ani imekuja kumtetea ndugu yao anaitwa Yesu. Ndugu yao anaitwa Yesu. Hebu sikia Yohana 20:19. Teremka mwanangu. Yohana 20:17.
20:19, 20:17, kitabu cha Yohana inasema hivi kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu ya Biblia.
Inasemaje? Ndiyo.
Yesu akamwambia, usinishike.
Yesu akamwambiaje? Enda 20:19.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndiyo. Kwa nini? Endelea.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Akamwambiaje? Ampatie. Aya, yuko kitaka usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu naye baba yenu, kwa ndugu yangu na kwa ndugu zangu naye ndugu. Aya. Sawa sawa. Kwa ndugu yangu naye ndugu yangu. Hebu sasa ndugu yangu, Yesu anasema yeye anapaa kwenda kwa Mungu wake naye ni Mungu wetu. Unaona bana? Enenda kwa ndugu zangu. Kwa hivyo Yesu ana ndugu, na sisi Waislamu tumekuja kama ndugu za Yesu kumtetea Yesu. Watu tunamtetea kivipi? Tunasema jamani, huyo Yesu, hawa Wayahudi waliokuwa na fitina mbaya kutaka kumuua Yesu hawakumuua wala hawakumsulubu. Sasa sijui kama wewe unasemaje habari hizo. Sisi tunasema ya kwamba tumekuja kumtetea Yesu ya kwamba yeye hakufa. Wewe imani kama hiyo ushai kusikia?
Hapana, imani kama hiyo sijui.
Haujui. Wewe unajua kwamba Yesu alifanyaje?
Alikufa akasulubiwa na akafufuka
Akafufuka siku ya tatu, kweli si kweli? Sasa swali la msingi, kilichomfanya Yesu kuuawa ni nini?
sababu ya dhambi zetu.
Kwa sababu ya dhambi zako. Je, wakati Yesu anauawa katika imani yenu ninyi wa Kristo ama katika imani ya Kikristo, wewe ulikuwepo?
Sikuwepo.
Sasa alikufia dhambi gani yako wakati wewe mwenyewe ulikuwa haupo?
Wale ambao walikuwepo
Au wale walikuwemo? Kwa hivyo kama Yesu alikufa kwa ajili ya wale walikuwemo, kwa hivyo wewe utapata kwamba wewe haukuwemo. Kwa hivyo dhambi zako wewe hakuchukua, kweli si kweli? Hakuchukua. Asante sana.
Kwa hivyo sisi Waislamu tunasema hebu mpatie huyo Qur'ani 457.
Qurani 457 Al-Karim
Ndio.
inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim.
Endelea.
Kwa ajili
Ndio.
bismillahir rahmanir rahim.
Ama ila msalaba utanijibu mawembe. Taka hapa. Mwalimu, ungekosha malizia aya bila kungoja usome.
157. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Ndio. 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 Imekwisha. Inakwisha.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kusema kweli wamemuua Nabii Yesu, isipokuwa wanafuata dhana tu.
Ndio. Mpatie. Qur'ani inasema wa kaulihim inna katalna masihu Isa rasulullah, Masihu Isa bin Maryam rasulullah, wama kataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahum. Na kwa ajili ya kusema kwao ya kwamba wao wamemuua Yesu mwana Mariamu mtume wa Mungu, Qur'ani inasema la, hawakumuua wala hawakumsulubu, bali waliletewa mtu mwingine wakamdhani Nabii Yesu. Sawa sawa, mzee wangu.
Ndio.
Unajua Yesu alikuwa ni nabii mwenye uwezo, alikuwa anaweza kufufua vipofu, alikuwa anawaponyesha wenye balanga, anawafufua wafu. Kweli si kweli?
Kweli.
Ikiwa yeye alifufua wafu, anaweza shindwa kujiokoa?
Kweli.
Hawezi shindwa. Sasa Mungu alitaka kuonesha miujiza yake. Mungu alimnyanyua Yesu mbinguni. Hebu teremka, endelea na Qur'ani, teremka.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Teremka. Ndiyo. Mpatie. Yaani yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima, kweli si kweli?
Kweli.
Yaani Mwenyezi Mungu alimnyanyua Yesu, alimpeleka Yesu mbinguni. Na sisi Waislamu tuna imani ya kwamba Yesu kapelekwa mbinguni, kweli si kweli ndugu yangu?
Ni kweli.
Sasa wewe pia vile vile ningependa kuelezea kwamba hiyo ndio imani ya Uislamu ya kwamba Yesu anamtetea Yesu, Yesu hakufa. Sasa wewe unasema Yesu kafa, kweli si kweli?
Kweli.
Unasema Yesu kafa, kweli si kweli? Je, msalaba ni ishara ya wokovu ama ishara ya laana?
Ishara ya wokovu.
Ishara ya wokovu. Asante sana, tengeneza hiyo alafu tutawakia hiyo kuliko kusumbua. Sasa hebu tuangalie kama msalaba ni ishara ya laana ama wokovu. Mpatie huyo.
Na 9 aya yake ni ya 16, kitabu kitukufu cha Qur'an
Inasemaje?
inasema, Bismillahirrahmanirrahim. Namtaja Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea muisha sheria yetu, yani Jibrili, akajimithilisha kwake kwa sura ya bin Adam aliyekamili.
Alipofanyaje? Ndiyo. Endelea. Teremka. Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, aniepushe nawe.
Ndiyo.
Ikiwa unamwogopa Mungu basi ondoka nenda zako.
Ustadhi, utasaidia mzee kusogeza spika kidogo. Nafikiri unapita sio? Pale kidogo anapita kidogo alafu rudishe pale. Kwa hivyo mpatie maiki. Kwa hivyo ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anasema alimpelekea Mariamu malaika Gabrieli. Ule malaika Gabrieli akamwambia, ewe Mariamu, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Chukua toa tu hiyo. Mwana mtakatifu. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hiyo unapata pia Waislamu wanaamini ya kwamba Yesu kazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Malaika kapeleka ujumbe kutoka kwa Mungu, Mariamu akapata mimba hali ya kuwa hajaguswa na mwanamume yoyote. Kweli si kweli? Sasa ile imani yetu sisi Waislamu. Na tukaamini Yesu hakufa, wewe unaamini alifufuka?
Mimi naamini alikufa na akafufuka.
Hebu sikia kitabu chako. Unaamini Biblia? Babu. Inua tu spika mwanangu kidogo. 15:18 Wakorintho wa kwanza inasemaje?
15:18,
Aha.
15:18 wa Korintho wa kwanza.
Inasemaje?
Na hapo hao nao 15.
15:15 mwanangu.
Naam. Naam.
Ndiyo.
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, hakumfufua.
Kwa nini? Ambaye mpe. Biblia inasema kumbe Yesu hakufanyaje?
Hakufufuliwa
Na wewe unasema alifanyaje?
na akafufuka.
Sasa wewe na Biblia tuamini nani?
Tuamini Biblia.
Uamini Biblia. Ustadh, na wewe umejua kidogo, msalimie angalau na wewe pia vile vile nao. Alafu pia naona shehe wangu yuko pale pia, mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Bwana John, unasikia hayo maneno mwalimu amezungumza hapa?
Yes. Nasikia.
Yametoka ndani ya Biblia au kwenye kichwa chake?
Ndani ya Biblia.
Kwa hivyo ni maneno ya kweli ya kwamba Kristo Yesu hakufanya nini?
Na ni maneno ya kweli. Hakufufuliwa.
Hakusulubiwa. Waislamu dunia nzima tunaamini ya kwamba Bwana Yesu hakusulubiwa, kwa sababu yeyote yule mwenye kusulubiwa, kwanza kile kifo cha kusulubiwa kwa mujibu wa sheria ya Israeli kilikuwa kinawekwa kwa watu ambao wameasi, watu ambao wamehujumu taifa, watu ambao wametenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ndio walikuwa wanatundikwa msalabani. Kwa hivyo Wayahudi walikuwa na lengo la kutaka kumsulubisha Bwana Yesu ili aonekane ya kwamba ameenda kinyume na Mungu. Unaona? Ndio maana Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu alimtoa Bwana Yesu katika hiyo fitna yao, akamnyanyua kwake, wao wakasulubishana wao kwa wao wakifikiria wamemsulubisha Bwana Yesu. Yesu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tena nabii mtukufu, asingeweza kufa kifo cha kudhalilika namna hiyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, ikawa wao hawakumsulubisha Bwana Yesu kabisa. Tunaelewana? Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Kwa hivyo ile imani ya watu kutumainia ya kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zao ni imani ya kuwafanya watu wasiwe, yani wawe watumwa wa fikra, wasiwe wana think outside the box, wazidi kukua watumwa pale pale ndani ya box, wanatumainia ya kwamba Yesu amewafia ili wazidi kudumu kwenye dhambi, wakitumainia kwamba alibeba. Tunaelewana? Ndio maana Bwana Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 8:21, hebu mpe huyo asome. Sasa tunasikiza maneno kutoka kwa kinywa cha Bwana Yesu mwenyewe.
8:21 kitabu cha Yohana. Bwana Yesu anasema hivi, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Ehe. Ndio. Safi. Ndio.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Pemai. Bwana Yesu anasema yeye anaondoka anaenda zake. Ina maana si kwa kushurutishwa. Ni kama vile anasema bana, mimi naondoka Eldoret naenda Nakuru. Sijalazimishwa, naenda kwa mpango wangu. Sawa si sawa? Nanyi ina maana nyie mnaobakia mtakufa katika nini?
Katika dhambi zenu.
Sasa ina maana kama Yesu anasema mtakufa katika dhambi zenu, ni dhambi gani aliwabebea msalabani?
Kuna dhambi aliwabebea.
Huko ni kufanywa kuwa mtumwa wa kifikra. Wewe unasema tu pale Kalivari yote yalikwisha. Na sadaka zinazidi kwenda tu. Pale Kalivari yote yalikwisha. Unazunguka ubuyu tu pale pale ukihubiriwa yale yale, lakini si kweli. Hata Bwana Yesu anasema kuna ile sala ya Bwana, mnasema Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama Kuna mahali popote ambapo Yesu amewaambia kwamba nyinyi sasa mtumainie kwamba nimekufa, nitakufa msalabani, muingie katika uzima wa milele. Uzima wa milele Bwana Yesu anasema unapatikana hivi, mpe huyo 17:3 Yohana.
17:3 kitabu cha Yohana, tujifunze kwa Bwana Yesu anasema, na uzima wa milele ndio huu,
Ndio. Yesu anasema wewe ukitaka kupata uzima wa milele, sikiza vizuri.
wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee.
Yaani jambo la kwanza ni kumjua Mungu wa pekee na wa kweli, the only true God. Mungu ni wa pekee, hamna cha Mungu watatu. Maana kuna wale waungu watatu wenye tuliletewa na wazungu, God the Father, God the Son and God the Holy Spirit, wakagawanya miungu kama sambusa. Unaona?
Sasa Yesu ndio anakuambia wewe ukitaka kupata uzima wa milele, kwanza achana na hiyo imani ya kutumainia miungu mitatu. Tumainia Mungu ni mmoja peke yake wa kweli, the only true God. Ina maana wakizidi wale wakizidi, akizidi wao ule wa kweli, inakuwa wale ni waungu wa uongo. Ina maana ni miungu ya uongo. Ina maana unakuwa ibada yako imeenda batili. Ukitaka kupata uzima wa milele hakuna cha msalaba, kutumainia msalaba pale. Lakini unaona mpaka saa hizi kuna watu wamekuwa watumwa, mpaka mtu anatembea na kijimsalaba kwa shingo, alafu ameweka pale kijisanamu hivi kiko uchi, alafu anasema ati anatembea na Yesu. Wewe unaamini mtume wa Mungu atasulubiwa pale tena akiwa kwa uchi mbele ya watoto? Ni msiba. Maliza hilo andiko.
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Pemai. Ukishajua ya kwamba Mungu ni wa pekee na ni wa kweli, ujue ya kwamba Yesu naye katumwa na nani?
Na Mungu
Unapata nini?
hata kuokoka.
Uzima wa milele free of charge. Hakuna cha msalaba. Jambo kubwa ni ujue Mungu ni wa pekee na wa kweli. Yaani sio wa pekee tu, tena wa kweli. Kinachothibitisha kwamba huyo Mungu ni wa kweli na kupea sifa tano uondoke nazo hapa za kukuthibitishia kwamba Mungu huyo ndiye wa kweli. Tano peke yake na kupea siku ya leo uondoke nazo hapa. Mpe huyo msomaji. Sura ya 112 1 hadi 4 Qur'an.
Ikhlas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema hivi.
Ndio.
Aha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mpe mic. Nataka kwenda naye taratibu. Kwanza, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Kweli si kweli?
Kweli
Na Yesu amesema wamjue Mungu wa pekee wa nini?
kweli, mmoja.
Ambaye ni wangapi? Peke yake. Mpe huyo aendelee.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote
Yaani sifa ya pili, kwanza yuko peke yake. Ya pili ni anayestahiki kukusudiwa. Viumbe vimkusudie yeye.
kwa kumwabudu
Kwanza vinamwabudu,
na kumuomba na kumtegemea.
pili vinamuomba, tatu vinamtegemea huyo Mungu aliye peke yake. Kwa hivyo Mungu aliye peke yake ni mkusudiwa, wala siye yeye hakusudii, bali anakusudiwa na viumbe. Hao viumbe wanamwabudu yeye peke yake, wanamtegemea yeye peke yake, na wanamuomba yeye peke yake. Mpe mic. Umeelewa mpaka hapo?
Nimeelewa.
Hiyo ni sifa ya pili. Ya tatu mpe huyo. Endelea na hiyo aya.
Huyu Mwenyezi Mungu
Huyo Mungu aliye peke yake ambaye anakusudiwa na viumbe.
hakuzaa
Mpe mic. Huyo Mungu ili uweze kumjua ni wa kweli, kwanza hakufanya nini?
Hakuzaa,
Ina maana sio Mungu mzazi. Hakuna ile ya kusema niko na katoto first born, second born, nini na nini. Hakuzaa, mara sijui niko na mke. Yaani hana hiyo sifa. Sifa ya kuzaa ni sifa yetu sisi viumbe. Unapata kuzaa kwanza ili kuendeleza jina la ukoo, pili kuthibitishia watu ya kwamba wewe sio tasa, tatu kupata kizazi ambacho kitakurithi. Ndio maana unakuwa ni mwenye kuzaa, kuendeleza jamii na kadhalika. Kweli si kweli? Kwa hivyo Mungu hana hiyo, hana cha kuendeleza. Yeye yupo, ni yeye yupo. Wengine wanasema ni Alfa na Omega, yani yupo yeye ni wa mwanzo na ni wa mwisho. Kwa hivyo hana haja ya kuendeleza ukoo wake. Tunaelewana eh? Kwa hivyo sifa ya tatu ya huyo Mungu wa kweli na wa pekee, hakuzaa. Ina maana sio mzazi. Mpe huyo amalize.
wala hakuzaliwa
Mpe mic. Aha, naona mzee kule nyuma ananyosha mkono. Wala huyo Mungu hakufanya nini?
hakuzaliwa
Kwa hivyo Mungu, sifa ya nne ni kwamba Mungu hakuzaa na wala hakuzaliwa. Maana kila chenye kuzaa kina mwanzo na kila chenye kuzaliwa kinakuwa kinalipa deni, kwa kuwa tayari kilishazaliwa, nacho kinakuwa ni chenye kuzaa kiendeleze. Kwa hivyo sifa ya nne ni kwamba Mungu wa pekee na wa kweli sio Mungu mzazi, kwa maana hakuzaa na wala hakuzaliwa. Mpe huyo amalize.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mpe mic. Na wala huyo Mwenyezi Mungu ambaye ni wa pekee na wa kweli hana anayefanana naye hata.
hata mmoja.
Ile sifa mtu anakuja anakuambia, unajua eti Mungu alikuumba kwa mfano wake, ni sifa ya kukufanya uzidi kuwa fala. Sasa wewe unakaa unasema unafanana na Mungu, na wewe ukijiangalia wewe na mke wako wenyewe hamfanani. Kati ya wewe na mke wako nani anafanana na Mungu?
Hamna.
Na nyote mnaambiwa nyote mmeumbwa kwa mfano wa Mungu. Huoni kama watu wanakufanya kuwa fala? Sifa ya Mungu wa pekee na wa kweli, hafanani na chochote, hakuzaa wala hakuzaliwa, na ndiye anayekusudiwa na viumbe vyake vyote vinakuwa ni vyenye kumwabudu. Ndio maana hata Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa anamwabudu Mungu, kwa kuwa yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu na wala hakuwa imshirikisha. Alitambua kwamba Mungu ni mmoja peke yake. Tumeelewana? Kwa hivyo, kwa hii elimu chache yenye nimekupa mimi, ninaweza kukuambia karibu katika Uislamu.
Asante.
Asante. Kwa maana ni kwamba umesha karibia, umesha afiki, ama umeamua vipi?
Nimeshakaribia.
Umesha karibia katika Uislamu.
Kweli.
Safi kabisa. Ulisema unaitwa John nani?
Naitwa John Gashoka.
John Gashoka. Ah, we ni mtu wa Mlima.
Ni mtu ya Mlima.
Asante sana John Gashoka, karibu sana. Na wewe ni mtu wa Mlima. Ustadh Abubakar, na wewe ni shemeji wa watu wa Mlima. Hebu malizana na John tafadhali.
Haya. John, nafurahi kusikia kwamba wewe uko tayari kuwa Muislamu. Kwa maana kuwa Muislamu hahitaji wewe kuingizwa kwenye maji. Kwa maana mtu unaweza kuingiza mtu kwenye maji haswa katika msimu huu wa baridi, akitoka pale amepata limoni ya kali. Kuna mchungaji mmoja kutoka Mali alikuwa anambatiza mtu, kwanza alimwambia kuja amepiga suti nyeusi nzuri kabisa kupendeza. Katika kumbatiza aliposema kwa jina la Baba, shubuliu, akimtoa choa. Shubuliu. Aliposema Roho Mtakatifu, anaona koti peke yake. Akiangalia juu ya maji anaona kuna damu. Akiangalia hivyo anaona kuna mamba imeinua kichwa juu namna hii, kumbe mamba imepita na mtu. Sasa sisi hatuna haja hiyo. Ni wewe umekaa hapo utataja maneno mawili tu peke yake. Sawa sawa John?
Sasa
Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Allahi Rahman Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja,
Kiri kwa moyo, tamko kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad mtume wake.
na Muhammad ni mtume wake. E Mwenyezi Mungu,
Ee Mwenyezi Mungu,
e Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
Basi umekuwa Muislamu. Waislamu takbir, Waislamu takbir. Hii ni neema fauka neema, neema juu ya neema. Kupata mtu mmoja akajiunga na dini hii ya Uislamu, basi Allah anamsamehe madhambi yake, anamfungulia milango yake ya janna. Kwa hiyo ndugu yetu amesilimu, na kuanzia leo yeye ni Muislamu ndugu yetu. Kwa hivyo katika majina ya Kiislamu unapendelea gani? Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Isa, kuna Yusuf, kuna Rashid, maanake kiongozi. Rashid kiongozi, Abubakar. Wewe unapenda gani ndugu yangu?
Hassan
Hassan, takbir. Hassan jina nzuri kabisa. Yaani mashallah Hassan. Wewe mwenye uko naye hapo pia anaitwa Hassan. Wewe unafurahi sana. Anaitwa Hassan. Unaishi wapi maeneo haya?
naishi Huruma ya
Huruma. Asante sana. Kwa hivyo unatoka maeneo haya saa ngapi?
kutoka kama saa 2 hivi.
Saa 2. Sasa magharibi kuna msikiti yetu mmoja ndogo iko pale. Taka tutakwenda kutaswali pale. Alafu kesho tukuelekeze mambo mawili matatu katika Uislamu. Hatuna mambo mengi. Wewe ukishasilimu hivyo basi kwanza kabisa umekataa miungu. Hayo miungu mengine, si Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, umekataa. Umesema Mungu ni wangapi?
Mungu
Mmoja. Gaine omwe kutire gai oge gaine gaine omwe.
ni Mungu.
Unaona bana? Sasa Mungu ni mmoja, na ndio Wakikuyu wa zamani walikuwa wakiabudu Mungu huyo wakisema gai wa Kirinyaga, gai wa nani? Gai wa Mobi na Mungu wa Mumbi na Kirinyaga. Kwa hivyo unaona bana, sasa hiyo ndio imani yetu sisi kama Waislamu. Kwa hivyo karibu sana. Wacha nimpatie injinia tusalimie tu, kesho ndio siku yake. Injinia, chukua kipaza sauti tusalimie. Keti chini bwana injinia. Utusalimie tu, unajua leo muda wetu wa sala unakwenda kufika. Sasa Hassan, jisikie nyumbani kabisa. Ohoro. Eni wetwa
Nĩ mwega. Ĩni maũndũ nĩ mega. Niĩ ndĩ Mũkenya halisi.
Asante. Wewe kesho nakaribishwa. Injinia, habari?
Mzuri.
Ndio.
Nashukuru kwa siku ya leo kuweza kunitembelea. Mmekaa siku nyingi bila kuonana na nyinyi, lakini Bwana Mungu ambayo hiyo jina mnalolitaja ni jina kubwa sana hapa duniani.
Ndio.
Hakuna mtu ameweza kufikia kiwango kama hicho.
Kweli bwana injinia.
Kwa hivyo ninawaomba katika mafundisho yenu, mnapowafundisha watu muhakikishe ya kwamba mnawafundisha mpaka wafikie kiwango cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtoto hawezi kuwa standard 1 mwaka kesho tena standard 1.
Ndio.
Kwa hivyo atoke kiwango hiki aende kiwango hiki, hii mpaka afikie kiwango ambacho anataka, awe profesa ama awe daktari ama awe nini. So nawaomba, siwezi kuwadhulumu, maana mambo haya yalianza zamani tangu wakati wa Musa, nami siwezi nikawaingilia nikasema mnafanya makosa ama mnafanya vizuri, maana hakuna mtu aelewaye Quran ama hakuna mtu aelewaye Biblia.
Ndio.
Wote sisi tumekuwa ni wanafunzi katika Quran na katika Biblia.
Haya, asante.
Kwa hivyo nawaomba kwa hiyo dakika ambazo mmetuletea hapa, nashukuru Mungu awe pamoja nanyi. Kama mmejiunga katika jumuiya ya Mwenyezi Mungu, hebu endeleeni na mjue ya kwamba thawabu yenu iko mbele yenu. Ikiwa mnafanya vizuri, Mungu ana thawabu yako. Ikiwa unafanya vibaya, ujue ya kwamba pia Mungu ako pamoja naye.
Asante sana. Hiyo ni mawaidha ya mzee injinia. Kesho Mungu akipenda tutakuwa hapa inshallah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban.
Amen, amen. Amen, amen.